Ni Ijumaa ya Novemba 1 mwaka ni 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea. Jina langu ni Helen Hartley. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Tanzania Paul Makonda amesema barabara ya Makongo Juu itajengwa kwa kiwango cha lami kwa muda wa mwaka mmoja. Mkuu huyo wa mkoa pia amezindua ujenzi wa barabara ya Madale yenye urefu wa kilomita 6 utakaofanyika kwa mwaka mmoja na nusu, akibainisha kwa kukamilika kwa ujenzi wa barabara hizo kutaondoa kero kwa wananchi, kupunguza foleni kwenda katikati ya jiji.
Jua hawajazoea kufanya kazi, walizoea ujanja ujanja. Na ndio maana nilipokuwa DC niliweza kukamata wakandarasi wengine, tukawafukuza mainjinia waliokuwa wanajenga barabara mbovu. Sasa hivi barabara zinajengwa nzuri, zinawekewa mpaka na taa, zinawekewa na sehemu za kutembea watu kwa miguu. Haya mambo hayakuwepo, na watu walikuwa wanachukua hela wanaingiza mfukoni, wanatengeneza kabarabara ka mita 4, alafu wanakuambia bajeti imeishia hapo. Lakini sasa hivi mambo yananyoka. Sisi tunaamini ya kwamba rais akiwa msimamiaji wa haki, lazima na wateule wake tusimame kwa nini? Haki. Anayetafuta kupendwa bila kazi. Kwani nyinyi mnataka kumpenda mtu, mnataka kazi?
Kazi.
Mnataka lami au ushabiki wa kumpenda mtu?
Lami.
Mnataka maji au mnataka kumfurahia mtu ambaye hata maji
Maji.
Aliyekuwa mchunguzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa TAKUKURU Cosmas Batanyita amemwandikia barua mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kuomba msamaha na kukiri makosa. Batanyita ameeleza hayo leo wakati kesi yake ilipotajwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Mshtakiwa huyo anakabiliwa na mashtaka 7 likiwemo na kuomba rushwa ya shilingi milioni 200 na kutakatisha fedha. Batanyita baada ya kueleza hayo, wakili wa serikali Gloria Mwenda amedai upelelezi haujakamilika na kwamba hana taarifa kuhusu mshtakiwa huyo kuandikia barua. Haruna Muya mwenye umri wa miaka 14, mwanafunzi wa sekondari kwa Luguru, anasadikika kufariki dunia kwa kuzama kwenye maji jana majira ya jioni katika mto Msangazi. Kamati ya ulinzi na usalama imefika eneo la tukio tangu jana usiku, ambapo mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe amesema juhudi za kutafuta mwili wa mwanafunzi huyo zinaendelea mpaka sasa.
Yawezekana nje sehemu nyingine huko na hatujui maji yatapungua lini mpaka yaishe. Lakini huu ni mto Msangazi na maji yanayotembea ni maji mabaya sana. Tujue watoto wetu wako wapi na tuwaambie watoto wetu kwamba maji yanatembea, wasiogelee kwenye maji. Sasa naomba afisa elimu kata waambie walimu wote, wawaambie watoto kule mashule. Tumeelewana? Mtendaji, vikao vyako vyote tuyazungumze haya. Mwenyekiti wa kamati ya maafa najua kwenye kata ni mheshimiwa diwani, na hapa anafanya vizuri sana. Na katibu wa kamati ya maafa ni mtendaji. Na wataalamu wote kwenye kata husika wapo kwenye kamati za maafa. Kamati hizi nimeshasema na tumewaandikia barua ziuishwe. Na hapa leo nataka niwaote kamati, nione kamati ya maafa wote wako hapa, wote wako hapa. Mtendaji, hakikisheni kamati zinafanya kazi.
Naam, na tuhitimishe matukio ya leo kwa habari za michezo na burudani. Mchekeshaji na mshindi wa Big Brother mwaka 2014 Idris Sultani ameripoti kituo cha polisi Kati leo na kuhojiwa kwa dakika 30 kutakiwa kuripoti tena Jumatano Novemba 6 mwaka 2019. Jana asubuhi Idris aliripoti kituoni hapo na kuhojiwa kwa saa 5 na kupekuliwa nyumbani kwake. Usiku aliachiwa kwa dhamana akitakiwa kuripoti tena leo saa 2 asubuhi, jambo ambalo amelitekeleza. Jana alipopokelewa nyumbani kwake, polisi walichukua kompyuta mpakato kwa ajili ya uchunguzi. Aliporudishwa kituoni kabla ya kupewa dhamana, alipelekwa kitengo cha makosa ya mitandao. Na hapo ndipo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tukutane tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tofauti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo kwa matukio yote yaliyojiri ndani na nje. Asanteni. Jina langu ni Helen Hartley.
Subscribe MCL Digital.